Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada FAHYMA Rayvanny ameweza bwana hapa kuzungumza kuhusiana na yeye kurudiana na Rayvanny, kwa sababu hizi zimekuwa ni story tu ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba FAHYMA karudiana na Rayvanny, lakini wao hawajawahi kukiri hilo. Japokuwa matendo yanaonyesha kabisa kwamba hawa watu wamesharudiana. Tukimwona Paula kwa sasa hivi ni mtu ambaye hana furaha, hana raha, lakini vile vile hatumuoni akipiga picha tofauti tofauti na Rayvanny. Kitu hicho basi kinaaminisha watu kwamba inawezekana basi kukawa na uhakika fulani hivi kwamba bwana Paula hayuko na Rayvanny. Sasa Rayvanny kama ameachana na Paula yuko wapi? Na huku kwa upande wa pili kwa FAHYMA tunaona jinsi ambavyo anafurahi, jinsi ambavyo anasema kwamba ananenepa, anasema maisha yake sasa hivi ni ya raha, maisha yake sasa hivi hana shida, maisha yake sasa hivi ni fulu kumeremeta. Watu wanadai kwamba ni kwa sababu tu karudiana na Rayvanny. Na picha picha kama hizo tulianza kuziona kipindi kile ambapo mtoto wao ambaye ni Jaydani alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. So tukamwona Rayvanny alivyo ungana na mzazi mwenzake FAHYMA kuhakikisha kwamba wanampa furaha mtoto wao katika siku yao hiyo pendwa ya mtoto wao kuzaliwa. Kwa hiyo vitu kama hivyo watu wakaanza kuunganisha doti kwamba kwa Paula kuna huzuni, kwa FAHYMA kuna furaha. Inawezekana basi Paula kaachwa na FAHYMA karudiwa. Unaona bwana. Kwa hiyo watu walianza kumpa sana hongera FAHYMA. Tukamwona Mona Love ameweza kumpa sana hongera FAHYMA kwa kuweza kumrejesha mpenzi wake ambaye ni Rayvanny. Watu wengine wakamwambia sasa FAHYMA inabidi utulie ili sasa maisha yaendelee mbele. Usianze zile mbwembwe zako mwisho wa siku ukaja ukaachwa tena. Sasa FAHYMA bwana ameweza kuulizwa maswali kuhusiana na yeye kurudiana na Rayvanny na majibu yake ndo alikuwa kama haya.
Tuliweke hili sawa kwamba FAHYMA amerudiana na Rayvanny. Hii imekaaje?
Wewe umezisikia
Ni baada ya ile video inayokuonyesha wewe na baba mtoto wako mkisherehekea siku ya kuzaliwa ya mtoto wenu.
Ni kawaida, sisi kila mwaka tunasherehekea siku ya kuzaliwa ya mtoto wetu. Sidhani kama kuna utofauti wowote hapo. Yeah.
Kwamba Rayvanny na FAHYMA hawajarudiana.
Sasa sijui kama yeye mwenyewe ungemuuliza Rayvanny kwamba hilo swali nahisi angelijibu vizuri.
Lakini wewe pia ni mhusika.
Ni mhusika, lakini kwa sababu vitu unavyoviongea ni vigeni, kwa hiyo sielewi.
Kwa hujarudiana naye kabisa.
Sielewi, yani sielewi jamani.
Na FAHYMA yuko kwenye mahusiano na nani sasa hivi? Tunamuona ni mtu ambaye anajificha kama hayuko kwenye kwa Rayvanny. Ni nani ambaye
Sielewi, yani hata sielewi.
So kama ambavyo tumemsikia hapo FAHYMA, kitu gani ambacho kaweza kukijibu. Comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba kumbe bila vita ndo wako hivyo. Jamani. Eti kumbe bila vita ndo wako hivyo. Huyu akaja akasema kwamba huyu bila makeup live ni mzuri kuliko hata akiwa na makeup. Na mshauri tu makeup apake kwenye photoshoot, maana wanaziedit na kuzipiga brush, ila akiwa live atoe atoke simple tu. Huyu mwingine anasema kwamba oh, anasemaje sasa anaficha ficha nini? Badala akubali tu yes we are back. Anakuwa kama mwizi bwana, wakati ile ni mali yake ya halali. Unaona bwana. Kwa FAHYMA kuficha ficha, manake watu wengine wanakuwa hawapendi kwa sababu wanaona kama anaficha ficha nini sasa, wakati yeye ndo mwenye mali, yeye ndo halali na haibi, au sio? Mtu ambaye alikuwa anasema anaiba ni Paula. Kwa sababu kwamba tatizo haujui, anaweza akakubali hapo alafu akaenda kumuliza Mnyakyusa akasema hapana, anasema wewe hiyo aibu yake isikie tu kwa watu. Kama bwana hapo anaweza FAHYMA akakubali alafu baadaye Mnyakyusa ambaye ni Rayvanny akaenda kumuliza. So huyu hapa anasema hiyo aibu yake isikie tu kwa watu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hana uhakika kabisa na mwenzake. Kwa sababu kwamba ndio ukute yeye kamrudia ila mwenzake bado hajamrudia. Kwamba ukute FAHYMA kamrudia lakini Rayvanny bado hajamrudia FAHYMA. Umengesa kwamba hamna lolote, hawa watu wanakulana kisirisiri.
Sasa kwamba walani kisirisiri kwamba wanamwibia nani sasa wakati ni wazazi hawa. Kwa sasa kwamba jamani, yani sielewi mimi sielewi. Anasema kama ndo tumerudiana au la, sielewi, yani sielewi, yani sielewi kabisa. Hata yeye ukimuuliza nadhani atawajibu vizuri eh. Wewe mwingine akaja akasema kwamba mbona miwani yako iko peke yake na macho yako yako peke yake. Basa kwamba anabana lipua kama ngumi ionekane nyembamba. Anasema kwamba kama ya Wahindi. Watu wanabanaje tena pua jamani? Kwa sababu kwamba tangu wamdisappoint na mume wangu hato ni cheat nowadays, haelewi kabisa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kumbe libaya hivi, shikamo filter. Kwa sababu kwamba sema hii pisi ni mbovu sana tu. Kwa sababu kwamba alikuja kitandani akaniamsha, nilishangaa kumuona muda ule. Vipi, umerudi kufanya nini muda huu? Kwani kuna okay, kumbe hii ni stori ya mapenzi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba makope ya mchongo hayo hayapatani kabisa na miwani. Kwa sababu kwamba bora usielewe, kwa sababu kwamba eti sielewe, utaelewa tu. Mtoto mdogo kuvunjia mahusiano, kwamba akakuvunjia mahusiano. Huyu mwingine sasa kwamba ila FAHYMA ni mzuri jamani, akaja akasema wacha uongo, hana uzuri wowote. Kwa sababu kwamba usikute hapo ameambiwa turudiane ila usitangaze. Kwa sababu kwamba huwa anawaza hivi hayo makucha kucha marefu na ya mastaa wanawake huwa ni mabandia au ni OG? Anasema kwamba na je, huwa wanajisafisha vipi huko chini na hayo makucha kucha, nisaidieni jamani. Kwa sababu kwamba sielewi, mmeambiwa mnashindwa kujiongeza. Wameingia sasa kwamba mastaa wa bongo bwana, hivi hamjui miwani meusi imepitwa na wakati? Mwingine sasa kwamba sasa mwanaume mwenyewe cha wote unajisifiaje? Anasema kwamba bora kula kimya kimya tu. Kwa sasa kwamba umejibu vizuri sana my dear, uelewi. Kwa sasa kwamba mbona una sauti ya pili jamani? Mwingine sasa kwamba hapo ndipo tunaposhindwaga kuwaelewa, si useme tu kama mwanzo jamani. Huyo mwingine akaja akasema kwamba wakiojiwa rangi ya Mwijaku, wakipiga picha rangi za Kiarabu, hawa ndo mastaa. Haya bwana. Huyo mwingine sasa kwamba wajarudiana nyie waandishi ndo mnaolazimisha, hamuoni anashindwa hata kujibu. Kwa sababu kwamba sema FAHYMA ni mzuri sana hata bila filter. Nyie hivi mshawahi kuona mastaa wengine wakiwa bila filter? Au mna soro, au mna rosoka tu. Sijui na maana gani wewe. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.